Channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV, na leo nitakuwa na bonge moja la exclusive na atajitambulisha mwenyewe na tutafahamu vingi sana. Mimi naitwa Temperature Tatino. Mikono Salama Online TV ndio inakuletea interview hii hapa kutokea hapa Nyegera Wetu Entertainment Center. Temperature Tatino, subscribe, share, like na comment kupitia Mikono Salama Online TV. Kama unatazama kupitia device yako ya smartphone, Android yoyote au laptop, bonyeza subscribe pale kati, utakuwa umetisha sana.
Yangoche on the beat.
Kama nilivyokuambia, mbele yako ni kiongozi, tutafahamu vitu vingi sana. Habari yako mkuu?
Safi, mambo vipi?
Kama kawa, umependeza sana.
Kama kawaida. Asante sana.
Sasa tuanze leo, tuko na nani?
Kwa majina leo mpo na Patrick Stanley.
Patrick Stanley.
Yes.
Ndugu Patrick Stanley, una katika Nyegera Wetu upo unahusika kwenye kama nani? Una play part ipi? Na ilikuwaje mpaka ukakutana na mkurugenzi wa Nyegera Wetu, yani Ntamba na Mungu?
Nyegera White Art Center, mimi hapa ni kama meneja wa shughuli zote za sanaa zinazofanyika katika kituo hichi.
Ndio. Ndio.
Lakini wapi tulikutana na Abdul Ibrahim Rabigimbo au Ntamba na Mungu almaarufu.
Ndio. Ndio.
Mara ya kwanza kabisa nilipokea mwaliko wake wa kuja kushiriki hapa katika zoezi la utoaji au kukabidhi zawadi kwa wasanii wake ambao walishiriki mashindano ya Russian Culture.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilikuja kama mgeni rasmi kukabidhi zile zawadi na tuzo ambazo walizipata wasanii hao katika mashindano hayo.
Ndio. Ndio.
Hapo ndio ulipokuwa mwanzo wa safari yetu ya kufahamiana mimi na ndugu yangu Abdul Ibrahim Rabigimbo.
Wako. Ndio. Na mpaka sasa hivi mahusiano yenu yamezalisha kitu gani?
Naweza nikasema mahusiano yetu ya mimi na kituo hiki cha Nyegera White ambacho kipo chini ya mkurugenzi Abdul Ibrahim Rabigimbo au Ntamba na Mungu, naweza nikasema yamezalisha mambo mengi sana ambayo yamekuwa na faida kubwa katika jamii.
Ndio. Ndio.
Kama nilivyokuambia, mimi nilifika hapa katika kata hii ya Buza kwenye shughuli za ushirikishwaji jamii kama polisi kata.
Ndio.
Kwa hiyo nilipokuja kwenye shughuli ile ya kukabidhi zawadi zile kwa wasanii na nilipoona kazi zao wanazozifanya wasanii, niligundua kwamba pamoja na kutoa burudani kwa jamii, wale wasanii pia walikuwa wanajishughulisha na sanaa ya uelimishaji katika jamii, ikiwemo mambo ya uzalendo, namna ya kuitunza amani.
Ndio.
Nikaona ni watu ambao wana chemistry fulani na mimi katika shughuli zangu ambazo ninazifanya katika jamii.
Na wewe kabisa.
Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano mimi pia nikiwa kwenye shughuli zangu kama polisi kata nafanya shughuli pia za kutoa elimu katika mashule, katika taasisi mbalimbali, kwenye vikundi mbalimbali ambavyo vipo katika jamii.
Ndio. Taasisi mbalimbali, NGOs, vyuo. Ndio.
Kwa hiyo nikaona ni watu ambao watanifaa katika kuitumia sanaa yao kueneza ile elimu ya ushirikishwaji jamii kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo ninaweza nikasema imezalisha mambo mengi ikiwemo ushirikiano baina yao na sisi sasa kama polisi katika kufanya zile kazi za ushirikishwaji jamii.
Ndio. Polisi. Ndio. Na leo kuna tukio kubwa sana hapa kwa Nyegera Wetu Art Center la kukupongeza kama kwanza imekuwaje mpaka ukaenda kuongeza elimu yako? Nini kilikushawishi?
Of course kwanza kwa hili tukio la leo ninaweza nikasema ni kama surprise. Kwa sababu kama unavyojua tukio kubwa la hapa leo lilikuwa ni la
Ndio.
Yangoche on the beat.
Ndio.
ambaye ni mtoto wa ndugu yangu Abdul Ibrahim Rabigimbo almaarufu Ntamba na Mungu.
Ndio.
Lakini wakati tuko katika maandalizi ya sherehe hiyo akanambia kiongozi, leo kutakuwa kuna surprise. Nikauliza surprise hiyo ni ya nini? Wakasema hapana, tunakupongeza kwa sababu ulikuja hapa lakini tunaona ghafla umepanda cheo, basi tukaona si vibaya kama tutaandaa tafrija fupi ya kukupongeza kwa mafanikio ambayo umeyapata, kwa sababu miezi michache hivi nyuma nilikuwa katika mafunzo yangu ya mkaguzi msaidizi.
Ndio. Ndio.
Nafikiri mliona kupitia televisions mbalimbali wakati wanafunga yale mafunzo.
Social medias, ndio. Kweli kabisa.
Kwa hiyo wakaona hapana, ni lazima waandae tafrija ya kunipongeza, lakini pia ya kunishukuru kwa ile huduma ambayo tumekuwa tukiifanya kwa pamoja kwa muda mrefu katika jamii hii yetu ya Temeke, lakini hususan kwa hapa kata yetu ya Buza.
Ndio. Na ukiwa kama Kitengo kimepanda, cheo kimepanda, hela zitapanda pia. Apart from hapo, kuna mafanikio gani mengine ambayo unajivunia kupitia ndani ya career yako ya upolisi na career yako ya kuwa manager wa Nyegera Wetu Artist Center?
Kwenye career yangu ya upolisi ninachoweza kujivunia cha kwanza ni namna ambavyo ninashiriki moja kwa moja katika kuihudumia jamii yangu inayonizunguka. Nasikia ufahari mkubwa sana na kila siku nahakikisha kwamba ninaifanya kazi yangu kwa uaminifu mkubwa, kwa wivu mkubwa, lakini kwa uzalendo mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndicho ninachoweza kujivunia katika career yangu hii ya upolisi. Lakini katika shughuli yangu hii kama meneja wa Nyegera White Art Center ninajivunia pia kwa sababu nimepata fursa ya kuhakikisha kwamba wale vijana wenzangu ambao wanafanya shughuli ya sanaa, basi na mimi kutumia knowledge yangu, uzoefu wangu kuwasogeza mbele ili na wao wajivunie katika shughuli yao ya sanaa. Kama unavyojua vijana wengi siku hizi wamekuwa wakiingia kwenye mambo ya uhalifu ya nini, lakini unapoona vijana ambao wameamua kuacha mambo yao yote na kuja kujishughulisha na sanaa katika kutoa burudani lakini uelimishaji, kwa kweli kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine na wao wasogee, kwangu mimi imekuwa ni kitu kikubwa na kitu cha fahari sana kwangu.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo katika career yangu kama meneja ninaweza kujivunia kwa namna hiyo.
Na katika kuadhimisha mwaka mmoja wa mama akiwa madarakani, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, una kitu gani cha kuongelea hasa katika tasnia nzima, upande mzima wa ulinzi na usalama?
Yangoche on the beat.
Mama, mimi nampongeza mama, amekuwa ni mtu ambaye anahakikisha kwamba Tanzania inaendelea kuwa salama.
Ndio.
Kwa hiyo ninampongeza kwa nafasi yake kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Amekuwa ni kinara wa kuhakikisha kwamba usalama unakuwa ni kipaumbele katika nchi yetu ya Tanzania.
Ndio. Wito wako kwa jamii katika kuendelea kuhakikisha swala zima la ulinzi, amani linadumu ndani ya nchi ya Tanzania.
Kwanza kitu ambacho ninapenda Watanzania wafahamu, lakini na wananchi wa kata hii ya Buza wafahamu ni kwamba uzalendo ndio kila kitu.
Ndio. Kabisa.
Kuipenda nchi yako ndio kila kitu. Ukiipenda nchi yako, ukiwa mzalendo kwa nchi yako, utahakikisha kwamba nchi yako inakuwa salama. Kwa hiyo sisi kwa nafasi yetu ya ushirikishwaji jamii ndani ya jeshi la polisi bado tunahakikisha kwamba tunatoa elimu kwa jamii jinsi gani wanatakiwa waipende amani ya nchi yao, lakini ni jinsi gani wanatakiwa wawe wazalendo kwa nchi yao, ili basi tuweze kufikia azma ile ya maendeleo kwa taifa letu, huku tukiwa na amani, mshikamano na upendo kwa Watanzania wote.
Naam, leo nikwambie leo ni mwanzo tu wa safari yangu ya kufanya mahojiano na kiongozi. Najua kuna mambo mengi sana unatamani kuyafahamu. Nitatafuta tena muda mwingine kwa ajili ya kupiga naye stori nyingi sana sana sana, kuzungumzia changamoto hatujazitaja, kuzungumzia mafanikio mengine nje, vitu vingi ambavyo anatamani kuvifanya. Kwa uchache, tupitishe changamoto zako kwa uchache tangu ukiwa chuo, ukiwa kwenye maisha na career yako nzima ya upolisi.
Mimi nafikiri kwenye maisha kawaida ya mwanadamu changamoto huwa hazikosekani.
Ndio.
Lakini changamoto huwa sipendi kuzizungumzia sana kwa sababu changamoto ndizo zinazokufanya uwe mkomavu kiakili katika kukusogeza wewe mbele. Kwa hiyo mimi changamoto huwa sipendi kuzizungumzia sana kwa sababu najua changamoto huwa ni sehemu ya mimi kufanikiwa katika maisha yangu.
Kabisa.
Kwa hiyo
Kwa lugha rahisi, changamoto kwako ni fursa.
ni fursa ya kwangu.
Ndio.
Kwa hiyo huwa sipendi kuzizungumzia sana kwa sababu zinanifanya mimi niwe imara zaidi. Najua changamoto zipo, lakini of course ndo hizo zinazonifanya mimi nisogee. Kwa hiyo sidhani kama ninapaswa kuzizungumzia sana.
Nashukuru sana na nikwambie kwamba muda bado upo, tutamtafuta kiongozi kama nilivyokuambia, tutazungumza mambo mengi sana. Naitwa Temperature Tatino, subscribe, share, like na comment kupitia Mikono Salama Online TV. Tuna matukio mengi sana ambayo ya kukata keki tutashare pamoja hapa hapa kwenye kituo cha Nyegera White Artist Center. Kama alivyokuambia ni surprise, na hiyo surprise ni kuachie mtazamaji wangu wa Mikono Salama Online TV uweze kuiona kupitia Mikono Salama Online TV pekee. Subscribe, share, like na comment, utakomentisha sana. Asante sana kwa time yako.